Sawa, hiyo shule nzuri. Nikafikiri umejiunga na Sayuni. Chuo cha Biblia Sayuni. Kuna chuo cha Biblia kimoja kimeharibu hatima za watu kinaitwa Sayuni. Watu wanajiunga huko, wakati unaanza kama unasoma Biblia, baada ya muda wanakuambia yule kiongozi wao ndo Roho Mtakatifu aliyetumwa. Msaidizi aliyesemwa ndo huyo huyo mchungaji wao. Kinaitwa Sayuni. Wanajitahidi kusambaza bure bure, bure. Tafuta ukiona hicho chuo ndo hao jamaa wauni. Ila sasa hakuna anayejua chuo bure bure huko mtandaoni wanajitahidi kusambaza sana, watu wameharibiwa. Unaijua Sayuni? Umereft karibuni, ulijoin? Hey, ulibakia kidogo kujua Roho Mtakatifu ni mtu. We, walifika mahali hapo pa huyo kiongozi wao kuwa Roho Mtakatifu. Njoo uongee kuhusu hiyo Sayuni. Kuna watu wengi wameshaanza masomo ya msingi wanaona bado wako salama. Mwanzoni uwezo ukajua. Hebu ongelea kidogo basi Baraka.
Yes.
Mpe.
Asante sana baba.
Naomba unisikilize na tuko hapa kwa ajili ya kusaidia watu na hii clip nitaikata kwa faida, kwa sababu hicho chuo kimeharibu watu sana. Chuo kinaitwaje?
Chuo kinaitwa Sayuni. Ni watu ambao ni wakarimu sana.
Ni wa Korea, ni watu gani?
Sikufuatilia asili yao kama wametoka wapi.
Sawa.
Lakini wakarimu sana. Wazuri. Hata kama huna bando wanakuhakikishia kwamba kila kitu kiko sawa.
Wanakuungia.
Kwa na mimi nikaingia kwa sababu mimi online
Ni chuo online, unasoma online na wanakuwekea hadi bando kama una.
Na ni Zoom peke yake, huwezi kupata sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaingia kule na nikasema ngoja nifuatilie.
Nipate maarifa.
Lakini kwa kadiri ninavyoenda nikaanza kugundua kila ninachofundishwa ni takataka. Kila ninachofundishwa akiendana na neno, nikasema hapa napoteza muda, nikachomoka. Lakini nilifikia mahali pa kwanza kuona kiongozi ndo wanasema yeye ashindaye. Anaitwa yeye ashindaye. Kwa yule kiongozi yule anasema umeshamuona yeye ashindaye, ndo yuko hapa tayari Yesu. Mwakilishi wake. Kwa hiyo anakufundisha, anakuambia kigezo kikubwa cha kwenda mbinguni ni ujue kitabu cha Ufunuo. Kama hujui kitabu cha Ufunuo basi wewe mbinguni inabidi usahaulike tu. Hata kama vigezo vingine vyote vimefikiwa. Kwa hiyo nilipoona hapo nikaona, hii sasa mimi nikaondoka. Asante sana baba.
Asante. Ulikuja enda vizuri ndani.
Sikuenda sana.
Lakini Bwana amekusaidia. Unajua ukiwa na Roho Mtakatifu upotee. Ila sana wanatafuta watu wiki. Watafuta wachungaji, wanawaambia kama unataka jiunge na washirika wako. Kwa hiyo ukija kushtuka una kanisa na wewe umeshamjua yeye ashinda.